Na ndio unapata kuna jamaa moja hapa anajipiga kifua, anasema ati yeye ata make sure Sifuna hawezi kuingia kwa town. Mwanja mang'ana yuo. Mimi namwambia yule Simba Arati, wewe hawa watu wote walikuwa rafiki zako, umeenda kuungana na Kasongo. Kasongo alikupatia 10 million on Monday last week ati uje kutuhangaisha hapa town. Sisi tunakuambia wewe ushi ashi ashi, na tunakuambia hivi wewe Simba Arati, hii mambo ya goonism ambayo umeleta Kisii tumeamua lazima itaisha. Na mimi naomba hivi, Edwin Sifuna, ongea na huyu rafiki yako Simba Arati arudi shule vizuri, atajua kitu inaitwa intercommunal relationships, ajue kila mtu anaweza kuwa na maoni tofauti na asimame tofauti kisiasa, lakini tuwe na amani. Taliboigo. Kitu kingine ningependa kusema, viongozi wetu ambao wako pande ya UDA, sisi tunawaambia tafuteni kura kwa amani hapa Kisii. Sisi pia tunatafuta kura kwa amani. Tunataka tuunganishe Wakisii wote, abantu ba minto tochamo, abantu ba minto twanchane, tobegente kemo buno obokima bwobori borugere bokaika. Tariboigo na kimwasu sana iga. Kitu ingine ningependa kusema kwa Kiingereza, we all know William Ruto is an unfortunate executive president of this country. But we have a few of us who are still praising William Ruto. William Ruto anachukua pesa ya SHA, anachukua pesa ya capitation, anachukua pesa ya hospitali, pesa ya shule, pesa yetu yote ushuru, anazunguka nayo akitupatia handouts. Huyo ndio kiongozi mnataka? Mimi namwambia Ruto, you have messed up our economy. You have messed up the health sector. You have messed up the education sector. We are telling you we will not allow you one extra minute in power. In 2027, William Ruto must, William Ruto must. Na sisi tunamwambia umekuwa ukitutishia na hao watu ati utaiba kura. Wewe Sifuna, utakubali kura yako iibiwe? Matiang'i mulisikia alisema hawezi kubali kura yake iibiwe. Sasa wewe uko Northeastern tunajua watu ni wangapi. Uko Rift Valley tunajua watu ni wangapi. Wewe utatuambia kura utatoa wapi? Taliboigo usiga na nyore kende.